Bin K TV, Alexander Author, sawa?
Yeah.
King Villa TV.
Yeah.
Tuje kwenye hawa kina Lobo Vibe, sawa? Mje mjue kwamba bana, maisha ya msanii ni maisha ya mtandaoni, sawa?
Yeah.
Na maisha ya ndani ni maisha asilia ya msanii.
Yeah.
Unapokuja kuweka maisha ya msanii asilia mtandaoni, unakuwa unaharibu picha tasnia ya msanii, kwa sababu kuna wasanii ambao wanaishi maisha ya kufake.
Yeah.
Anaweza ka fake life msanii, sawa? Ukaja ukachukua ile real life yake ukaja ukaiweka mtandaoni, unamharibia, sawa?
Yeah.
Na unaweza ukachukua mambo ya ndani ya msanii ukaiweka mtandaoni ukawa unamharibia.
Yaani familia yangu inataka sijui waje wanichukue ili waweke mali. Yeah.
Kila mtu anakuwa na haki na kitu chake, sawa? Kwa sababu mimi na wewe tunaweza tukauziana kitu hapa, lazima utahitaji haki yako na mimi nahitaji haki yangu ya. Mwanamke hawezi ukamchukua bure alafu unazaa naye tu kwa sababu ni kuzaa naye, sawa? Yule sio mtoto wa mbuzi, ni mtoto wa mtu, unajua, na ana familia yake pia. Wako kusema kwamba eti watakuja kumchukua mtoto wako kwa sababu sina mali ya kumwekea.
Yeah, hii ni Bin K TV ndugu mtazamaji, upo nami BRK aka Jibril. Leo napiga story 1 2 3 na Max Vocal. Bana, siku hizi amepotea sana kwenye game. Tunataka kuja kujua ni nini ambacho kimesibu sana mtu, yani mtu ambaye apotee kwenye game jamani. Yeah, siku hizi amepotea kwenye game na isitoshe yeye ndiye mme wa Elena Queen. Na kuna vitu ambavyo vipo jamani, tunataka tumuulize mwenyewe, yuko hapa, tuwezi tukakaa tukose kujua. Yeah, vipi?
Poa.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Na kuona bro, full to kushine mambo. Ah, na kuona siku hizi.
Mambo ya kawaida tu, kidogo kidogo, hakuna jinsi.
Yeah, mbona siku hizi umepotea sana kwenye game? Kuna nini?
Kwenye game, unajua game ni safari ndefu sana, cause tunafanya muziki kwa sababu watu watupokee, na hatuwezi tukafanya haraka haraka kwa sababu kwamba eti tu ni kufanya, hapana. Ya, muziki wa kambi mwanzo ulikuwa una vibe, sasa hivi umepoa. Ni kweli umepoa kwa sababu watu inatakiwa tudadisi kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye sasa. Ya, ndio maana tupo kimya.
Kwa hiyo sasa hivi tunaandaa mambo mazuri yanakuja yani.
Ya, naweza nikasema hivyo kwa sababu mara nyingi kauli za watu kwamba msanii kafeli, yule kule kafeli. Unajua in short msanii ana mazingira fulani hivi, sawa. Kwanza sio mtu ambaye anatakiwa kukaa mbele za watu kila muda. Wewe unamuona. Na ndio kisa cha watu kwa wanasema kwamba bwana wasanii wengi sana wao wameshafeli. Lakini tunaweza kusema kwamba siri ya msanii mtu aweze akaifahamu kwamba anapanga nini, yuko kwenye nini na nini anachoweza kukipanga. Naweza nikasema kwamba kazi zipo tutazifanya. Ni zipo nyingi tu ambazo niko nazo ndani, lakini kila kitu kinatakiwa kwanza kiende kwenye mpangilio rasmi.
Au bosi jamani, Runi labda amezingua nini eh?
Hamna. Sio bosi. Sio bosi. Unajua ni hivi, sawa, iko hivi. Mziki ni biashara. Mziki sio kufanya tu kwa sababu ni kufanya. Tukiangalia sasa hivi hata msanii akifanya ngoma kufika K100, 90, 80 inakuwa ni ngumu sana. Lakini kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya hivyo, tulikuwa tunafika huko. Na mabosi walikuwa wakiridhika kutokana na ile kwamba wanaweka pesa, wanatoa pesa. Sawa? Ya, sasa kwa sasa hivi msanii akija akiposti ngoma inaishia K5. Huku bosi katoa dola 400, dola 300. Je, unamuingizia bosi nini? Na afanye nini? Kwa hapo inatakiwa kwanza msanii kwanza ujichunguze na tuchaji kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye mradi kesho na kesho kutwa mazingira yakaepo. Kwa hiyo tunasema kwamba bado tunatengeneza mazingira ili mradi tujue kwamba tunafanya, mimi msanii nipate, bosi naye aingize.
Kwa ina umbali au ni siku hizi tu vitu vitakuwa vishakuwa okay?
Nafikiri nimekaa kimya na sasa hivi ni mwaka sitoi ngoma ya na sifanyi kazi yote ile.
Yeah.
Na mpaka mtu aanze kufanya kitu cha mwaka kwanza, in short sio kwamba labda tumekaa tunalima, hapana.
Yeah.
Tumekaa tunatengeneza mazingira ya muziki, tuangalie muziki unakaaje. Kwa hiyo nasema kwamba soon hapa hivi naweza nikafanya kazi na watu wataziona kazi jinsi zitakavyoweza kuja, ya iko hivyo.
Yeah, sasa hivi Elena Queen ambaye ni mke wako alipanda kwenye interview kwa kuongea kuwa anataka kurudi kwao na familia ilikuwa inataka kuja kumchukua kwa sababu mambo ya kipesa hayako vizuri. Kwa hilo neno la mke wako ulichukuliaje kama wewe?
Unajua kwenye maisha bana, kwanza mwanamke tunaelewa majukumu yake ni yapi, sawa.
Yeah.
Mwanamke akishapanda kufanya interview, sawa, nyinyi ndio ambao mnamsikiliza, sawa.
Yeah.
Na kaongea yeye, ushaona. Kaongea yeye kwa kuwa aliona iko hivyo, na alichoweza kukiongea labda kinaweza ikawa ni cha kweli, labda sio cha kweli, kwa sababu yeye mimi ndo naishi naye, sawa. Na kama aliweza kuongea hivyo, yawezekana ni kweli wala sio kweli.
Na kusema kwamba labda eti ameongea kitu kama hicho kwa mimi kimeniingiaje? Unajua kila kitu ambacho binadamu anatakiwa ongelewe lazima ukipokee kwa uzuri, sawa? Sio kwa ubaya. Inatakiwa tujifunze kitu kwa sababu kama Mungu aliweka kuna kuongelewa vibaya, kuna kuongelewa vizuri, kana kwamba unapoweza kuongelewa vibaya ukijirekebisha ndio utaongelewa vizuri, sawa? Kwa hiyo kama aliongea kitu kama hicho, ni shoti ya ni yeye kaongea, wala mimi kuniingia vibaya wala sikujaji vibaya, kwa sababu huenda mazingira ya fedha yako vibaya na ndio maana aliongea kitu kama hiko. Huenda mimi sijasema kwamba ndo yako, hapana.
Kwa hiyo Max Vocal au ndo vitu sasa hivi pesa zimeshuka, kwa sababu yeye mwenyewe aliongea pesa sasa hivi hazipo, ndio maana nataka nirudi kwetu, pesa wakuta wanataka kuja nichukua. Unaona? Kwa hiyo ni nini? Yaani wewe pesa kabisa mwenyewe unavyoangalia haupo tena vizuri.
Nilikuwa labda eti kifedha sipo vizuri. Unajua kwanza in short ni kwamba mwanaume unapokuwa, mwanamke anapokuwa mjamzito, sawa? Kunakuwa kuna gharama nyingi ambazo mtu anaweza akawa amezifanya, sawa? Kwanza mwanamke ni mjamzito mpaka anakuja kuzaa. Yaani kwanza ile amekuwa mjamzito, unakuwa unafanya vitu ambavyo ni tofauti na vile ambavyo mwanamke sio mjamzito, sawa?
Yeah.
Unakuwa ni wa kutoa pesa, sawa? Kwanza incheje kwamba kutafuta pesa kwako itakuwa ni sehemu ndogo sana kuliko vile ambavyo unatoa ile hela. Kwa sababu gani? Itatakiwa ukae karibu sana na mwanamke wako muda mwingi kuliko muda wewe kutoka uende utafute. Mara nyingi sana. Yaani tukiangalia kihalali. Na hiyo ipo, nilitumia pesa nyingi, sawa? Na nilitumia muda mwingi sana nikiwa niko na yeye. Kwa hiyo ile kusema kwamba labda eti nitumie muda mwingi sana kutafuta pesa. Sisi tunatafuta pesa kupitia nini? Mziki, sawa? In short nilikuwa nimesimama kwenye mziki, sawa? Na watu ambao waliniambia kwamba bwana, yatakiwa usimame kwanza, tufanye kwanza hichi kitu ili swala la mwanamke wako liishe, afu mengine yaendelee.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ikabidi kwanza ya masuala ya mwanamke yafanyike, alafu mengine ndio yaendelee. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sio kwamba labda eti nimedidimia, hapana. Siwezi kosa kula, siwezi kosa kuvaa, siwezi kosa kunywa, kwa sababu mimi ni mwanaume nimeumbiwa kutafuta, sawa?
Yeah.
Na anaposema kwamba swala la fedha, sijui kama alisema kwa upande wangu, sijui kama alisema kwa upande upi, maana mimi hiyo interview kwanza mwenyewe sijaiona, sawa? Na ninaisikia.
Yeah.
Yeah.
Yeye ameongea kuhusu kusema sio kwamba amesema kwa kula nini, hapana, kula anaona unamlisha vizuri nini, ila ni vitu vya kimahari, yani wale wa kwao wanataka waumwekee mahari. Sasa hiyo kauli ya wazazi wake, kama wewe kabisa ulichukuliaje?
Unajua bwana, kila mtu anakuwa na haki na kitu chake, sawa? Kwa sababu mimi na wewe tunaweza tukauziana kitu hapa, lazima utahitaji haki yako na mimi nahitaji haki yangu ya. Mwanamke hawezi ukamchukua bure alafu unazaa naye tu kwa sababu ni kuzaa naye, sawa? Yule sio mtoto wa mbuzi, ni mtoto wa mtu, unajua, na ana familia yake pia. Wako kusema kwamba eti watakuja kumchukua mtoto wako kwa sababu sina mali ya kumwekea. Mimi hilo kwanza mimi alijanikuta, sawa? Na useme kwamba ni shoti tu, mwanamke akishafikia kuongea jambo anaweza akaongea jambo kwa kuafiki, sawa? Mali ya kumuoa mwanamke hauwezi ukatoka sasa hivi utoke kwenye kuchaji mambo ya masuala ya uzazi, sawa? Yaani leo hii, yani bado ndo uzazi ukiangalia kina mwezi mmoja bro, upate hela ya kumuoa mwanamke. Hiyo ni ngumu sana. Sawa? Waga inatakiwa kwanza muda kidogo, na sidhani kama inaweza ikawa iko hivyo na labda kauli inaweza ikawa inatoka kwao iko hivyo, hapana. Lakini naweza nikasema kwamba Mungu atajalia, sawa, kwa sababu siku hazifanani. Na leo hii Max naweza nikawa niko hivyo kutokana na ile kusema kwamba eti nimetoka kwenye hii ncheji ya hizi pesa za uzazi.
Yeah. Yeah.
Imekuja masuala ya mahari, kumwekea mwanamke mahari ndo waje wamchukue. Mimi sijakataa kwa sababu mtoto ni wa kwao, sawa? Ya, mtoto ni wa kwao na nimeshazaa naye. Ni kusema kwamba waloza, yani tuseme kwamba wanasema kama wao tatabuchu wa, sawa?
Yeah.
Ya kesho na kesho kutwa itatokea tena kumwekea mali ni mke wangu.
Yeah.
Itatokea tena kumwekea mahali. Mimi naweza nikasema kwamba ukweli mtu ndo anakuwaga yuko nao, sawa?
Yeah.
Na unaniuliza ukweli kwa sababu ujue ukweli kwamba hii inakuwaje na mnaishije, sawa, ni kweli. Lakini kitu ambacho mimi naweza nikawashauri nyinyi watu wa TV, sawa, mkae mkielewa ni hivi.
Yeah.
Mjue kwamba TV bana, BK TV, Alexander Arthur, sawa, King Villa TV, tuje kwenye hawa kina Lobo Vibe, sawa.
Yeah. Yeah.
Mje mjue kwamba bana, maisha ya msanii ni maisha ya mtandaoni, sawa?
Yeah.
Na maisha ya ndani ni maisha asilia ya msanii.
Yeah.
Unapokuja kuweka maisha ya msanii asilia mtandaoni, unakuwa unaharibu picha tasnia ya msanii, kwa sababu kuna wasanii ambao wanaishi maisha ya kufake.
Yeah.
Anaweza ka fake life msanii, sawa? Ukaja ukachukua ile real life yake ukaja ukaiweka mtandaoni, unamharibia, sawa?
Yeah.
Na unaweza ukachukua mambo ya ndani ya msanii ukaiweka mtandaoni ukawa unamharibia.
Hichi kitu mkae mkijua, kwa sababu msanii anapitia vitu vingi sana. Mimi naweza nikakwambia bwana, ninachoweza kupitia ni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, unaweza ukakataa, lakini ninavyoweza kuishi nje uwezo ukaamini. Kwa sasa hivi naweza kusema kwamba wewe unaweza ukasema labda eti mimi Max naishi sawa, niko sawa, lakini nikikwambia kilichopo uwezo ukaamini. Sawa? Yaani kilichopo uwezo ukaamini, kwa kiko nyuma pazia, na mimi sitaki kukiweka kwenye media. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tu maisha ya ndani ya msanii mwacheni nayo. Maisha ya msanii ni ya mtandaoni. Yaani uasilia wa msanii ni ule wa mtandaoni. Tukutane mtandaoni, online ni huko, kwa sababu kitu ambacho unakichukua kwangu unakipost unakiweka online. Sasa usichukue real life yangu kwa sababu nimevaa ndala, nimevaa ebo brother, ndio juu niweke mtandaoni, hapana. Ukanikuta nyumbani nakula kabuchungu uje niweke mtandaoni, hapana. Kuna vitu vingine sisi watu wengine waga hatutaki, sawa?
Yeah.
Ya naweza nikasema tu ni hivyo, la mtanisamee kama nitakuwa nimewakosea nyinyi watu kusema kitu kama hicho, lakini maisha ya ndani ya ndoa ya mtu sio vyema kuyaongelea mtandaoni.
Neno moja kwa mashabiki.
Naweza nikamwambia mashabiki ni kwamba bwana, mimi mtaniwia radhi sana kwa wale ambao mimi nitakuwa ninawakwaza, cause labda naweza nikawa nimeongea marefu sana, kuna mengi ambayo naweza nikawa nimeongea labda ni ya kumkwaza mtu. Unajua kuna ile mtu anaangalia interview na kusikia ah, huyu brother hivi anaongea nini? Hivi anaongea, yani unajikuta mtu anakufyonza fyonza. Sasa hiyo bwana, wewe ambao utakuwa unanisonyo unanifyonza, utanisamehe sana kwa sababu nimeongea kile ambacho mimi najisikia kuongea. Ni kwamba mashabiki zangu mjue kwamba mimi Max nipo na nipo. In short ni kwamba support zipo, wanaweza kusupport mziki wapo, sio kwamba labda eti wamekosekana, hapana.
Yeah.
Na mengine yataendelea. Kwa sababu naweza nikasema kwamba wote ambao wananisupport kimziki wazidi kunisupport, na ambao wanazidi kunishika kimziki wazidi kunishika. Sijapotea, hapana, nipo. Mimi ni msanii na ninaelewa kitu gani ambacho nakifanya.
Yeah.
Kama nyinyi mna appreciate kwamba mimi nina kipaji, siwezi kukaa kimya kwa sababu mimi nina kipaji kweli, basi nitazidi kufanya uandishi kwa ajili yenu na niwapatie mziki mzuri. Hivyo Max sio mwaka huu au mwaka kesho, lakini soon, sio labda eti inaweza ikapita miezi 4 au miezi 5 Max sijafanya kazi, na nitafanya kazi kweli, na mkae mkisubiri muone kazi ambayo nitaifanya, ndo mtakubali kwamba Max alikuwa amekaa kimya, kuna vitu alikuwa anavitengeneza.